La Mbaspo Academy, unafahamu ile pale mlangoni pale unaona kwenye bati imeandikwa Mbaspo. Yule mjumbe wa bodi ya Simba Selemani Arubu ndio ilikuwa akademi yake. Kwa hiyo huyu mtoto amelelewa katika,
Wacha tuone hii kwanza, anakwenda Chama kwenye boksi, Chama kule anajaribu kuweka ndani kule, hakuna mtu, lakini bado ataiwahi bernardmorrison, unakwenda nje. Itakuwa ni wakurusha kwenda kwenye lango la Simba. Endelea na simulizi ya Kayuni.
kwa hiyo Kayuni ni kijana ambaye amelelewa katika mazingira mazuri sana ya kutoka academy. Kwa hiyo ndio maana hata wakati walikuwa wanazozana kati ya Ihefu na Kayuni kuhusiana na usajili mpya wa msimu huu, kidogo watu walijaribu kuzungumza kwamba Kayuni ni golikipa ambaye anaweza akaibeba Ihefu wakati wote, na amekuwa golikipa bora wa FDL kama unakumbuka. First Division League ndio golikipa bora, amepata tuzo hiyo. Kwa hiyo anachokionyesha hapa sio kwamba anabahatisha, ndio uwezo aliokuwa nao Oscar.
Nyanda huyo wa Ihefu Football Club. Anaitwa Andrew Kayuni. Kimo chake sio kirefu sana, lakini maarifa yapo. John Raphael Bocco alikandamiza kichwa kizito kama kombora na akasimama imara, akasimama imara kweli kweli kama nondo za Kamal. Andrew Kayuni. Aishi Salum Manula sasa yeye yupo na mpira, ni wakati wake naye wa kujidai, anaupiga mpira mrefu juu juu huku kumtafuta Johnbocco. Anaruka pale Bocco, anavutwa kistyle na mwamuzi msaidizi nambari 1 Janet Balama ameona. Yule defender ni mfupi, sasa Johnbocco ni mrefu. Akaona isiwe tabu aliporuka, akaruka kwa ameshikilia mkono, kwa hiyo Bocco akashindwa kuruka. Na mwamuzi msaidizi nambari 1 akawa ameona. Kabumbu linapigwa kwenda kwenye lango la Ihefu, si mbali sana, na panahitaji maarifa na ukomavu wa kisoka kuweza kufanya chochote kwenda kwenye lango la Ihefu. Clatous Chota Chama yuko nyuma ya mpira, atafanya nini? Wacha tuone. Chama amebitua kule, anakataa defender yule Michael Masinda. Haya, mwamuzi anasema amewekwa chini Mzamiru Yasin. Kabumbu lipigwe tena kwenda kwenye lango la Ihefu. Enoch Gia, jezi yake nambari 20, anajaribu kumwambia mwamuzi, wapi bwana, ilikuwa 50-50. Mwamuzi anamwambia nimeona, wacha ujanja ujanja. Kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la Ihefu. Wakati huo dakika na zenyewe ni 33 kipindi cha kwanza, Simba 1 Ihefu 1, Simba wakitangulia, Ihefu wakichomoa. Bado hajapiga mpira wa adhabu Simba, lakini anakwenda kupiga nani? Hassan Dilunga atajaribu mkwaju wa moja kwa moja. Dilunga shuti hafifu, wameondoa Ihefu, lakini bado tena Dilunga nao. Dilunga Hassan jaribu kupenyeza kule kumtafuta Bocco, hakuna. Wameblock defenders wale wa Ihefu. Naona hiyo ndoa ndefu na inakwenda moja kwa moja kwenye himaya ya Aishi Salum Manula. Mechi imekuwa na kaugumu kwa namna ambavyo Ihefu tunasema wamerespond baada ya Simba kupata bao la kuongoza.
Ya, walichokuwa wanatakiwa kufanya ni kujiamini na wamefanya hivyo mpaka dakika hizi. Wajua mkubwa ukijiamini tayari anakuwa anaanza kupata shoko kwamba kumbe hali ndivyo ilivyo hivi. Kwa hiyo mechi ni ngumu bado huwezi kusema lolote kwa sababu tayari wameshajiamini Ihefu. Kwa hiyo mechi ni ngumu.